Tuko na kungwi wa biharusi wetu, au sio bana, atatuelezea mkasa mwanzo mpaka mwisho. E bana, kungwi, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Hebu tueleze kwa ufupi juu ya hili ambalo linaendelea kwako wewe na biharusi wako kiujumla.
Mimi nashangaa watu wanavyosema kama hii drama, hii sio drama, huyu kaolewa na mimi ndo kungwi wake. Mwali yuko lele lele, kungwi liko lele lele. Kwa hiyo mimi nashangaa watu wanavyosema mwali wangu hajaolewa. Sasa mimi nashangaa shida iko wapi? Kwa sababu mimi mwali wangu nimemweka ndani miezi 2. Mambo yote nimemfundisha. Nimemwambia kabisa uko unakokwenda unatakiwa uchangamke. Kila mtu sasa hivi anataka kuingia ndani. Watu washazurura na washachoka. Wanataka wapumzike. Kwa hiyo mambo yote nimemfundisha mwali wangu. Nimemwambia ukifika huko usipige misamba, piga mijudo. Cha kwanza. Si umenielewa? Cha pili, baba mkwe kuishi naye, maana wewe bado vijana. Baba mkwe yupo, mama mkwe yupo. Mpango wa kumuona baba mkwe kumuogopa usimuogope. Baba mkwe ukimuona mambo vipi safi. Na haswa kabisa nilichosema mpaka mwali wangu acharuke kama vile asilimia kubwa alisema huyu mtoto atakuwa haolewi. Kwa hiyo alivyotangazwa ndoa nikamwambia nipeni mimi wewe mwali. Nikampemana. Ndo akaja kwangu sasa. Huyu atakuwa achiki miaka dahali kama miekungwi wake. Nazeeka na mume wangu.
Na kuna komenti nyingi ambazo kuna zile video zinakushtumu wewe, watu wanajiuliza maswali mengi, kama biharusi yuko hivi, je, kungwi wake atakuwaje? Hebu wajibu kwa ufupi hapa.
Kwanza mimi nataka niwaulize, kwa hiyo wao walitakaje? Apooze kama mkojo wa jogoo? Eh? La ya mwali uchangamke udabuke, na mkwewe pia kachangamka kadabuka. Yaani mimi ndo nilichoipendea ile familia. Yaani mama mkwe iko siku anaweza akamwambia Kimwaju, leo kama umepata buzi lichukue twende nalo baa tukanywe nalo bia. Yaani ile familia iko hivyo. Mimi ndo maana nikaipenda. Na mimi nilivyoona ile familia imedabuka tu kama alivyodabuka Somo, ndo maana nikasema huyu mwali nipeni mimi. Yaani si wote tumechangamka, wazazi wa mume wamechangamka, wazazi wa mke wamechangamka, dada wa mwali kachangamka, mwali kachangamka. Yaani wale walosema olewi, huyo hapo kaolewa.
Sasa wengi wamesema olewi na ameolewa. Neno la mwisho la kuacha nalo ama la kuzungumza, wewe kama kungwi unawaambia nini watu ambao walosema mwali haolewi?
Yaani wale walosema olewi, mwali kaolewa, huku tunacheza mapiano. Umeona? Siku ya saba nawaalika. Ngoma zote ziko pale Buguruni. Kila kitu kitakuwepo. Kila kitu unachokijua, kila ngoma unaojua wewe ipo. Vanga litakuwepo, Rushalo itakuwepo, kibao kata kitakuwepo. Yaani pale mwali wangu ndo nataka nicheze naye sasa ili wapate kuamini.
Na inasemekana kwamba mpaka sasa hivi kuna kisasi ambao mmewekeana, kwamba wanasema kwamba popote utakapowaona wapo na nyinyi. Je, hilo unaliweka vipi juu ya hilo?
Nani sasa atakayetuona sisi?
Au marafiki wa bi harusi ambao walosema aolewi?
Hivyo unavyotuona sisi kuna mtu anatuweza? Hawatuwezi usiku, hawatuwezi asubuhi. Yaani wanavyotaka sisi tunapenda. Tena tunapenda hatari. Na ninawaita kwenye jambo waje, wasiogope. Maana huyu mwali wangu walikuwa anasemaga huyo yule make huyu la ya kuoa ujue oa mke aliomaliza starehe. Mwali wangu mdogo ana miaka 20 tu, asimuone vile. Lakini hakuna starehe ambayo hajaifanya. Sijui umenielewa.
Kwa hiyo wanasema mwali yuko lele lele.
Mwali yuko lele lele, hakuna mwimba singeli asiyojua, hakuna klabu asokanyaga mwali wangu. Kwa hiyo mimi naona sasa hivi starehe kishamaliza na kataka kuolewa mwenyewe. Na mume ndio yule kampata. Maana ndege wafanana nao wanaruka sambamba.
Tunahitaji kufahamu siku ya jambo, siku ya harusi tulikuona kwamba upo nyuma nyuma sana, na komenti nyingi zinakuashumu wewe. Watu wanajiuliza huenda labda kungwi aamini kwa kile kitu ambacho amekitengeneza au kwa yule biharusi amemwandaa, ndio maana alikuwa nyuma nyuma, au kuna kitu gani akiko sawa upande wako?
Kwanza kabisa Kimwaju mpaka anatangaza ile ndoa, mimi nilikuwa sijaamini macho yangu. Kimwaju, unataka kuolewa kweli? Mimi nataka kuolewa, lakini nikaona jambo la heri. Yaani kwa hiyo Kimwaju siku ile mimi nilikuwa na unajua mimi sio kama nilikuwa nyuma nyuma. Mimi nilikuwa kwenye Kigoma kule. Mimi nilikuwa kule kwenye Kigoma na garagara. Maana sijaamini kama leo mwali wangu anaondoka salama. Na alivyoondoka sasa anaondoka kama vile nilivyomwambia na vile vile anavyoondoka. Kwanza ana haraka. Anataka kuwahi kwanza kwa mume wake. Jamani mimi nina haraka. Nataka niondoke kwa mume wangu.
Hicho kwanza mimi ndo nilichopenda. Kwa hiyo sio kama nilikaa nyuma nyuma. Pili pale alipokuwa anadai mitunzo yake. Kwanza ana haraka kwenda kwa mumewe, alafu mitunzo bado watu wameng'ang'ania mikononi. Nipeni mitunzo yangu, nataka niondoke. Jamani, alinikoshaje mwali wangu? Mwali kadabuka, mwali kadabuka kama katiwa ndimu, tena ndimu yenyewe ya Mchina, sio ya maji.
Na wewe ni kungwi wa muda mrefu, hizi kazi umezifanya miaka mingi, unaona kuna utofauti gani kati ya mamwali wengi waliopita na mwali wako wa sasa?
Yaani huyu mwali huyu mimi ndo nilomtaka. Kwanza kabisa najua kabisa kama mwali huyu ataishi kwa mumewe, kwa sababu kachangamka, kadabuka, anampenda mume wake, mume anampenda mkewe. Yaani ndoa iko kama peponi. Ninapokuambia peponi, mtangazaji, nadhani unanielewa. Ndoa kama iko peponi. Yaani siku ya jambo ilikuwa lele lele. Fanyeni kama mnatuona hivyo. Fanyeni kama mnatuona. Watu tulijipaka makeup kama wazungu wanachungulia dirishani. Hapo jambo liko mchana. Lakini watu jamani, fanya kama ulikuwa unatuona.